Alaikum, ndugu zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena niko na wakati mzuri na ningependa leo kuongelelea kuhusu dawa ya asili ambayo inaitwa muosha fedha. Muosha fedha ni dawa ambayo unaweza kuitumia kwa njia nyingi. Unaweza itumia kwa njia ya kutoa nuksi. Muosha fedha unaweza tumia kwa njia ya kupendwa na watu. Muosha fedha unaweza itumia tu kwa mambo tofauti tofauti. Sasa leo nitazungumzia tu kwa njia moja na nitazungumzia muosha fedha kwa kuenua nyota na kupendwa pamoja. Kwa hivyo muosha fedha leo kwa dada zangu ambao mnajua mna kazi ya kudanga, mna kazi ya kuenda nje. Muosha fedha ni dawa nzuri sana. Unatakiwa uchukue muosha fedha wako huu, uchanganye na maji yako, uchanganye na maji yako ya kuoga. Na pia ningewasihi ama ningewaambia mnaweza kuchanganya na chumvi yako ya mawe. Chukua muosha fedha wako, changanya chumvi yako ya mawe, na ikiwezekana pia uchanganye na mafuta yako ya olive ama mafuta ya mzaituni kwa Kiswahili. Na kabla hujaoga inatakiwa kwanza unuie. Useme mimi fulani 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 naoga maji haya kwa nia hii na hii na hii, na naomba mambo yangu hivi na hivi na hivi yaende. Kisha unaoga maji yako. Ni dawa nzuri sana, yani inavutia. Unapokuwa ukitoka nje inavutia wanaume, unapendwa na watu, na kila unapoenda mambo yako yanafunguka. Kwa hivyo wale dada zangu, leo nimekuwa na hii video kwa ajili yenu. Wakati mnatoka, tumia dawa hii kujisafishia mambo yako ili mambo yako yaonekane, na mtakuja kunipatia jibu. Kwa hivyo ni hayo tu machache, ingaje kuna matumizi mengi ya muosha fedha, nitaongelea tu kwa hilo moja kwa sababu pia muda ndio huo. Kwa hivyo nawashukuru sana, na ikiwa kutakuwa na jambo lolote ama kutakuwa na swali, naomba mkaniulize. Na pia kuna moja ambayo ningependa kuongezea kidogo kabla, kwa kupendwa. Kama unataka kwenda mahali unapendwa na kila mtu, nataka uchukue muosha fedha wako, changanye na maji na uweke zile sarafu ya coins. Weke coins zako ndani ya hayo maji na uoge. Hiyo itakusaidia kila mahali unapokwenda kuwa utakuwa unapendwa na kila mtu, kwa sababu pesa ni pesa, zinapendwa na kila mtu. Ndio maana unatakiwa uchukue muosha fedha yako, changanye na sarafu zako, alafu zioge. Na nitaomba utumie kwa muda wa kiasi, kwa mfano kama wiki moja, tegemea vile utakavyokuwa unaona matokeo. Tumia kiasi cha wiki moja, utumie kiasi cha wiki mbili. Na ningependa pia niweze kusikia matokeo wale ambao wameweza kutumia. Kwa hivyo ni hayo tu ndugu zangu, nawashukuru. Kama kuna jambo lolote niulizeni, na naomba pia msubscribe. Kwa hivyo shukran, jioni njema, asanteni.